Walimwengu wamemwijia juu bidada Zuchu mara baada ya kuweza kuona ameposti baadhi ya picha zake katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kusema ni kama anataka kuharibu shughuli ya bidada Hamisa Mobetto. Kama tunavyojua kwamba jana kulikuwa na ile shughuli ya utoaji mahari ya Hamisa Mobetto. Sasa kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilivyokuwa vinaendelea, lakini bidada Zuchu yeye akaona isiwe tabu, akaweza kuposti picha zake katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuonesha namna gani ambavyo watu hawajapendezwa na kile ambacho alichokifanya. Wengi wao waliona ni kama vile wivu, lakini alikuwa amepanga kuweza kumharibia dada huyo Hamisa Mobetto, yani attention itoke kwake bali azungumzwe yeye. So unajua hapa Tanzania kwamba wasanii wanaishi kwa kiki, akiona huyo amefanya hivi akaenda mjini, basi mwingine naye anaandaa kombola naye anafanya vile ili aweze kwenda mjini. Sasa baada ya jana story kubwa kuwa ni ya Hamisa Mobetto, basi bidada Zuchu akaona isiwe tabu, naye akaweza kuona aposti picture zake katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kuonesha namna gani ambavyo anaendelea vizuri na maisha yake anakwenda kama ilivyo kawaida. Sasa watu wamemwijia juu na kuweza kuona namna gani ambavyo hawapendezwi wala hawajapendezwa na kile ambacho alichokifanya. Kama unajua kwamba Diamond na Hamisa ni watu ambao hawapatani, ni mahasimu licha ya kwamba ni wazazi, lakini watu ambao haziivi. Watu wengi tu mtaani unaweza kukuta walishazaa, lakini pia walishakuaga kwenye mahusiano, lakini baadaye urafiki unaisha na maisha mengine yanaendelea, wanakuwa ni watu ambao ni mahasimu, watu ambao wako mbalimbali, licha ya kwamba unaweza kukuta wana watoto, lakini licha ya kwamba unaweza kukuta tayari walikuwa na mahusiano, lakini unakuta hawaelewani. Ndivyo ilivyo kwa bidada Hamisa Mobetto pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kile kitendo ambacho alikifanya bidada Zuchu kwa siku ya jana kuweza kujiposti vipicha vyake katika ukurasa wake wa Instagram, wengi walidhani kwamba kama alikuwa anataka kuweza kuzima lile tukio la bidada Hamisa Mobetto, ndio maana akaweza kujiposti ili kuweza kucatch attention ya watu na kuweza kujua kipi ambacho ameweza kukiposti, na watu wakaja juu na kuweza kumzungumzia kile ambacho alichokifanya na kwamba hawajapendezwa nacho. Kwa nini aweze kujiposti ili hali kuna jambo la mwenzake ambalo limefaana, lakini pia ni kubwa na Tanzania nzima imesimama kuweza kushuhudia ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki ambayo kwa jana kikweli ilikuwa imetikisa na kuweza kushika mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kila mtu jana alikuwa anashuhudia kipi kinaendelea kwa Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto anafanya nini, lakini pia Stephane Aziz Ki anafanya nini kwa Hamisa Mobetto. Sasa alivyojiposti tu bidada Zuchu vipicha na watu naye wakamwijia juu kwenye comments, kwa nini unajiposti, unataka kuzima jambo la mwenzako, una roho mbaya, wewe hupendi kuona maendeleo ya wenzako, na vitu vingi vingi ambavyo watu walivyozungumza juu ya kile ambacho bidada Zuchu alichokifanya kuweza kujiposti. Lakini hivi kwani kuna ubaya mtu kuweza kumpangia ajiposti saa ngapi? Yaani simu ya kwangu, bando la kwangu, kila kitu cha kwangu, mpaka chaji ya simu ni ya kwangu, lakini bado unampangia mtu ajiposti saa ngapi? Watanzania wanagubu. Ndivyo hivyo ambavyo wamemujia juu bidada Zuchu na kuweza kuona namna gani ambavyo hawajapendezwa na kile ambacho alichokifanya kuweza kujiposti vipicha vyake, ili hali hapa mjini hali imechafuka ambayo ni ya bidada Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, tofauti na vile ambavyo yeye anavyohitajika au watu wanahitaji kujua habari za Zuchu. Kwa hiyo watu wengi wamemjia juu na kuweza kusema kwa nini hakusubiri kwanza jambo lipite ndio aweze kujiposti, lakini pia hakuona kuna haja pia kuweza kufanya support kwa bidada Hamisa Mobetto tofauti na vile ambavyo alivyofanya kuweza kujiposti vipicha vyake katika ukurasa wake huo wa Instagram, na wengi wamemjia juu hivyo ambavyo walivyokuwa wanasema na kuweza kuonesha hisia zao ambazo hazikupendezwa na kile ambacho alikifanya bidada Zuchu kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Na baadhi ya comments zinasomeka kama ifuatavyo juu ya watu walichokizungumza mara baada ya bidada Zuchu kuweza kujiposti katika ukurasa wake huo wa Instagram vipicha vyake, ili hali kwa bidada Hamisa Mobetto kuna moto unawaka, yani ndoa ilikuwa imepamba moto, yani mambo yalikuwa ni shamra shamra na watu walikuwa wanafurahia, watu walikuwa wana enjoy, watu walikuwa wanacheza muziki, watu walikuwa wanaziangalia ng'ombe ambazo ni mahali ambayo ililetwa na Stephane Aziz Ki. Sasa baadhi ya comments zipo kama ifuatavyo. I say una roho mbaya, kwa nini usisubirie shughuli ya mwenzako ipite? Tunakujua roho yako na mume wako, mnataka tumzime shughuli hii ya Hamisa Mobetto. Mwingine anasema kwamba shughuli ya Hamisa Mobetto ni kubwa sana kuliko hivyo ambavyo wanafanya utoto wako, na itakuwa kubwa zaidi ya vile ambavyo wanavyofikiria, na wala huwezi kuizima kwa hivi vipicha vyako. Anasema hongera Zuchu, wewe ni mrembo, hongera sana kuendelea kumshikilia Diamond, tunakupenda, lakini pia tutayalinda mahusiano yako wewe pamoja na mtu mzima Diamond. Wewe anasema kwamba I say dada una roho mbaya, kwa nini usingesubiri kwanza ndoa ya Hamisa ipite ili na wewe uweze kuja Posti. Lengo lako ni nini? Unataka kuzima shughuli yake? Umefeli ngo. Mwingine anaweka emoji za kucheka anasema bongo aisee, bongo watu wanapenda kutrend. Kwa hiyo umeona mwenzako akitrend ni kazi sana, na mpaka uje kujiposti vipicha vyako. Kwa nini mnakuwa na roho za hivyo? Lakini wasanii wa bongo badilikeni bwana. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu sasa na umezidi, unataka kufuata roho ya Diamond, kisa Diamond na kinyongo na dada Hamisa Mobetto, na unataka uwe na kinyongo naye. Kwa nini sasa? Badilikeni jamani, mbona mnakuwa ni wasanii ambao hamkui? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu walizoziandika kwenye ukurasa wa bidada Zuchu mara baada ya kuweza kuposti hiyo picture, hizo picture ambazo zilimuonesha akiwepo katika mapozi tofauti tofauti na maisha yakiwa yanaendelea kwake yeye, na watu kaja kuzungumza kama hivyo ambavyo wanazungumza. Kikubwa alichokizungumza ni kwamba walidhani kwamba anataka kuzima ile harusi, anataka kuzima ile shughuli ambayo ni ya bidada Hamisa Mobetto ambayo ilikuwa inafanyika jana. Unajua Tanzania kama nilivyokujuza kwamba watu wanaenda na trend, watu wanaenda na kiki. Ukifanya hivi mwenzako anafanya hivi, mwenzako akifanya vile wewe unaamua pia ufanye vipi ili uweze kurejea mjini. Yaani watu wanaishi kwa kuwa mjini, ndio muziki unataka hivyo, lakini pia superstar wa Tanzania unataka hivyo. Zile kiki zinafanya watu kuweza kuishi mjini na maisha yanakuwa yanafanyaje, yanaendelea. Yaani hizo kiki ambazo unazoziona ndivyo ambavyo pesa zinaingia, lakini pia hivyo ambavyo watu wanapata endorsement tofauti tofauti na watu wanapata umaarufu tofauti tofauti ambao wanafanya watu wengi kuweza kuwafuatilia na maisha yanaendelea na wanapiga pesa kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo kwa Zuchu kufanya hivyo, lakini pia kwa Diamond kuonyesha namna gani ambavyo ni kama anakunja juu ya hii shughuli ambayo alifanya Hamisa Mobetto ni kawaida, yani huwezi kuonyesha namna gani ambavyo ulivyo cheap kwa kile ambacho wakati mwingine ni mtu ambaye ni hasimu wako anakuwa anakifanya. Mtazamaji wa Marjo TV, kile ambacho umekiona kwa dada Zuchu kuweza kujiposti vipicha ili hali kuna shughuli ya Hamisa, hivi ni kweli kwamba alikuwa ni kama vile anataka kuziba riziki ili shughuli ya Hamisa isiende mjini, au ni maneno tu ya Watanzania, au ni vile tu watu wanavyodhani? Lakini ni maamuzi ya mtu kuweza kuchagua muda gani, lakini pia wakati gani aweze kujiposti. Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kulike, kushare, bila kusahau kusubscribe. Hapa ni Marjo TV, sehemu ambayo unapata habari za masupastar Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.